Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika zilizopata mafanikio makubwa katika uzalishaji na usambazaji wa takwimu zenye ubora na zinazotolewa kwa wakati. Msingi wa mafanikio hayo ni utashi wa kisiasa wa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka awamu ya kwanza hadi sasa awamu ya sita. Utashi huo wa kisiasa umekuwa pia kichocheo kikubwa kuvutia wadau mbalimbali kushirikiana na Tanzania katika kuimarisha tasnia ya takwimu nchini.
Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa msukumo wa pekee katika kuboresha maendeleo ya takwimu katika nchi hii na hususan katika serikali yake ya awamu ya sita. Napenda nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wadau wote wakiwemo wadau wa maendeleo wakiongozwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya pamoja na Benki ya Dunia. Jumuiya ya Ulaya imeendelea kutoa kipaumbele sana katika swala zima la maendeleo ya takwimu hapa nchini ikishirikiana na Benki ya Dunia. Msaada huu ambao tumepewa na Jumuiya ya Ulaya zilikuwa jumla ya dola za Kimarekani zipatazo milioni 8 kwa kufanya tafiti zifuatazo. Ya kwanza ni sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi ambayo ni ya kwanza tumefanya nchi hii. La pili ni utafiti wa nguvu kazi, tunasema Integrated Labor Force Survey, na utafiti mwingine pia ni huu ambao utazinduliwa muda sio mrefu wa kufuatilia kaya.
Utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi uliofanyika mwaka 2020-21 unatoa viashiria vya msingi vipatavyo 14 vya soko la ajira nchini. Viashiria hivi huzalishwa na nchi zote duniani kwa kutumia mwongozo wa Shirika la Kazi Duniani kama inavyotafsiriwa kimataifa. Ajira ni kazi yoyote ile halali ya kiuchumi, iwe ama ya kujiajiri, mfano mama ntilie, dereva wa bodaboda, mmiliki wa duka au kampuni kubwa, au kuajiriwa, mfano mwalimu na daktari. Hizi zote ni ajira. Moja ya kiashiria muhimu ni ukosefu wa ajira, ambapo kwa mujibu wa utafiti huu hali ya ukosefu wa ajira nchini imekuwa ikipungua kutoka asilimia 10.3 ya nguvu kazi kwa mwaka 2014 hadi kufikia asilimia 9.3 kwa mwaka 2020-21 kwa upande wa Tanzania bara.
Benki ya Dunia inasimamia mfuko wa Umoja wa Ulaya wa programu ya kuimarisha sekta ya takwimu, hususan programu ya kuwajengea uwezo watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, wizara, wataalam na taasisi za elimu kuchagiza matumizi ya takwimu katika kutayarisha sera na kufanya maamuzi nchini.
We have mobilized several local statistical trainers across the mainland and Zanzibar and delivered statistical training in data analysis and reporting to support the report writing for the survey, as well as trainings in sampling methodology and data capturing.
Tumeandaa mafunzo mengi kwa watumishi kwa Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara na kutoa mafunzo ya uchambuzi wa takwimu na uandishi wa ripoti za kitakwimu kusaidia uandishi wa ripoti za tafiti za kitakwimu zinazofanyika nchini, mafunzo kuhusu utayarishaji wa sampuli za tafiti na ukusanyaji wa taarifa katika tafiti.
So far, and thanks to the funding from the European Union, we have strengthened the statistical capacity of 757 staff with over a one-third female participation.
Kupitia msaada huu kutoka Umoja wa Ulaya, hadi sasa tumeweza kuwajengea uwezo wa takwimu 757, theluthi moja kati ya hao ni wanawake.
Our tracer studies also reveal that 75% of the officials trained are able to apply what they have learned, and 60% of the officials trained are actually applying what they have learned to their day-to-day assignments.
Katika kufuatilia washiriki wa mafunzo haya, matokeo yameonyesha kuwa asilimia 75 wanaweza kutumia ujuzi walioupata.
We have also developed statistical training programs for the local government authorities to strengthen the statistical capacity of local government statisticians to analyze data, produce evidence, and inform policy process.
Aidha, asilimia 60 ya washiriki wa mafunzo hayo wanatumia ujuzi walioupata katika kazi zao za kila siku.
Msaada huu ambao tumeupata kutoka katika nchi hizi za Umoja wa Ulaya umeweza sasa kusaidia kwamba sisi kama nchi kuweza kujibu katika malengo ya maendeleo ya dunia, baadhi ya viashiria kama nilivyosema, lakini vile vile tuko sasa kama nchi tuna nafasi sasa ya kuweza kuangalia upya sera zetu, hasa hasa kwenye upande wa mazao, sera zetu hasa hasa upande wa mifugo na uvuvi. Lakini vile vile kama mnavyoelewa, serikali pia inatumia takwimu hizi kuangalia jinsi gani ya kuboresha huduma za ugani kwa wakulima wetu, lakini vile vile kuangalia jinsi gani Wakulima wetu wanaweza kufuga kiasi fulani cha mifugo ambayo haitaweza kuathiri mazingira yetu. Ndio maana sasa hivi unakuta kwamba serikali inakaa na wakulima, inakaa na wafugaji kuweza kuwashauri kiasi gani cha mifugo wanaweza wakafuga, lakini vile vile kuangalia kiasi gani cha hawa wakulima wanaweza kutumia mbolea kusudi kuweza kuboresha uzalishaji na kadhalika. Serikali inatumia takwimu hizi katika kuhakikisha kwamba inaboresha sekta ya kilimo.
Baada ya kumalizika kwa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi 2020 2021 na matokeo baada ya kutoka, tumeanza kupitia sera mbalimbali zinazohusu masuala ya soko la ajira. Sera ya kwanza tumefanya review ya sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Eneo jingine tumeweza kupitia tena sera ya taifa ya ajira ya mwaka 2008. Tumeifanyia mapitio baada ya kupata matokeo ya utafiti. Sera ya ajira sasa ilikuwa tangu mwaka 2008 na sasa matokeo ambayo yametoka yametuwezesha sasa kuipitia na yenyewe sasa iko kwenye hatua ya kukamilika.
Utafiti huu umekuwa wa mafanikio sana kwa sababu umekuwa unazalisha takwimu rasmi ambazo zina viashiria vya sekta mbalimbali zikiwemo sekta za kilimo, sekta za mifugo, zikiwemo huduma za afya, elimu na maji. Kwa hiyo tangu tumeanza awamu ya kwanza utafiti huu mwaka 2008 2009, takwimu zake zimetumika katika kuboresha mipango na sera mbalimbali za serikali, ambapo utafiti huu wa awamu ya tano umeonyesha mafanikio ya matumizi ya takwimu hizi zinazozalishwa na utafiti wa National Panel Survey. Sekta nyingi zimeonyesha mabadiliko chanya ambayo tunaweza tukasema ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu hatuwezi kuzungumzia mafanikio bila kuonesha takwimu.
Kiongozi wa timu ya Benki ya Dunia inayosimamia mradi wa kuimarisha takwimu unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya.
Let me start off by saying that in any country, the generation of
Kwanza nieleze kuwa katika nchi yoyote takwimu zinazokusanywa katika ngazi ya kaya na makampuni ni muhimu sana katika kutathmini ubora na ufanisi wa sera na programu mbalimbali za maendeleo.
evidence based on high quality data collected directly from households and enterprises is crucial for assessing the effectiveness of policies and programs. The European Union funded surveys, as well as the technical assistance and large amount of trainings that were conducted have been really impactful in that respect.
Umoja wa Ulaya unatoa msaada wa kifedha na kiufundi wa kufanya tafiti unaojumuisha mafunzo. Tayari tumeanza kuona matokeo ya tafiti hizo zimeanza kufanyiwa kazi na serikali katika kubuni mikakati na programu mbalimbali za maendeleo.
But this is just the beginning. The overwhelming response to the call for proposals to Tanzanian researchers for deeper analysis of the data suggests that there's potential for a lot more of this for policy making, and we
Mathalan, matokeo ya sensa ya kilimo ambayo yalionyesha haja ya kuimarisha huduma za ugani na umwagiliaji, serikali tayari imechukua hatua ya kuongeza bajeti ya sekta hiyo.
hope that this will continue to be the case.
Kwa upande wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi, matokeo yake tayari yametumika katika kubuni mkakati mpya wa ajira.
From households is crucial for assessing the effectiveness of policies and programs.
Nasema huu ni mwanzo tu, kwani tumepata mwitikio mkubwa wa wito wetu wa kuwataka watafiti wa Tanzania kufanya uchambuzi wa kina wa takwimu ghafi zilizoko NBS na OCGS ili kusaidia maamuzi yenye kuzingatia ushahidi wa kitakwimu.
The European Union funded surveys, as well as the technical assistance and large amount of trainings that were conducted have been really impactful in that respect. But this is just the beginning. Overwhelming response to the call for proposals to Tanzanian researchers for
Kimsingi tumepata mafanikio makubwa ndani ya serikali. Ukiangalia matokeo ya sensa ya kilimo yametumika kwa kiasi kikubwa sana kuboresha sekta ya kilimo. Mfano, tukiangalia hawa maafisa ugani tunaozungumza, katika utafiti tuliona kwamba wanahitaji kupewa elimu zaidi, wanahitaji kupewa vifaa vya kufanyia kazi. Sisi sote ni mashahidi, tumeona serikali imechukua measures. Ya kwanza, maafisa ugani wamenunuliwa pikipiki nchi nzima. Bajeti ya kilimo tumeiona imeongezwa. Yote haya ni matokeo yaliyotokana na utafiti wa sensa ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Hivyo nikiwa mtakwimu mkuu wa serikali, nitumie fursa hii kwa yote haya ambayo Umoja wa Nchi za Ulaya pamoja na Benki ya Dunia basi yaendelezwe pia kwa nchi nyingine za bara la Afrika, kwa sababu Maendeleo ya tasnia ya takwimu pamoja na maendeleo ya takwimu zenyewe yakienda vizuri Tanzania, alafu katika bara la Afrika, tutaenda kutekeleza vizuri zaidi ajenda ya Afrika ya mwaka 2063.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.